94.5 Sibuka FM Dar es Salaam.
Kabisa mzee, kabisa.
Okay.
Peter Msechu, lakini wewe mwanangu kwenye mziki unajua vitu vingi sana au vipi? Kwa kuwa umepitia hapa pale hapa pale au vipi? Msanii gani Bongo mimi nataka tuzungumzie hapa. Msanii gani Bongo ambaye sema huyu msanii mkubwa lakini maybe angepita kwenye mafunzo yangu labda kumfundisha kuimba imba, kucheza na vocal angekuwa msanii mzuri zaidi.
Natafutia balaa. Wako wengi sana wakubwa lakini bado wabovu. Lakini kuwataja siwezi kuwataja. Wako wasanii wengi wana hiti nini, lakini tunakutana naye kwenye mashow yetu tunanyoshana huko. Lakini kuwataja siwezi kuwataja, ila wako wa underground wengi sana wamepita kwenye darasa langu. Mimi nimeshafundisha sana THT pale.
Yeah.
Wako madogo wengi sana sasa hivi wanafaidika. Na shahidi mmoja anaweza kuwa ni Nedy Music, muulize.
Ned.
Amemgaragaza sana. Sema sasa hivi tukikutana naye anavaa macheni nini? Macheni fake yale. Kwa hiyo tukikutana naye anavimba, lakini nimemburuza sana pale. Najivunia kuwa na underground wengi sana ambao nimewatrain vizuri na wanafanya vizuri, lakini kimsingi lazima tukae vizuri, tufike mahali tufike, tuende kwenye level fulani ya international zaidi.
Au sio? Mimi nategemea siku moja nitamsikia Peter Msechu anasema mimi kuimba basi nafungua shule yangu ya muziki, nianze kutengeneza wanamuziki wapya kila siku. Hujafikiri katika hilo?
Alafu nipige simu Sibuka niombe la ugali au? Taimba mpaka naingia kaburini. Haina kustafu.
Bwana sawa, yeah. Unajua Msechu, Mungu amekubariki kuongea mzee, unaongea sana. Hujafikiri kuacha mwanasiasa kama ndugu yako wa Kigoma?
Mimi nakwambia hivi, weka hela yoyote.
Na diwani Baba
Nani ndugu yangu gani?
Diwani.
Levo. Hivi diwani yuko wapi?
Blaza, tunapoongea kwenye interview usitaje ma underground waliopotea. Baba Levo ameshapotea. Mnanikumbusha naanza kupata uchungu kwa sababu ndugu yangu hayupo kwenye game, amepotea, ametupisha. Hii game lazima tupishane. Unajua hii game tunapokezana kijiti, sawa?
Yeah.
Unampa mwenzako kijiti, ana hiti, unampa mwingine kijiti. Sasa kile kijiti akijamrudia Baba Levo na mpaka akirudi dunia imeshaisha.
Au sio?
Kwa tusimuongelee Baba Levo kabisa, sawa?
Bwana sawa, so fresh tunazungumzia kuhusu Yakawa of course. Oh yeah, ulisema mwanzoni ulienda na idea kwa Barnaba ndio akaandika ngoma nzima mpaka ikakamilika pia.
Yes. Yes. Yes.
Ukufikiri hata kumshirikisha Barnaba pia uweze kugawana mashabiki na Barnaba?
Ziko ngoma nyingi tutashirikishana. Unajua nimeshafanya collab nyingi sana kipindi cha nyuma, nimefanya Nyota nilifanya na Amini, Asasa nifanyaga mwenyewe, Mama nilifanya na Banazori. Nimeshafanya ngoma nyingi sana. Nimefanya remix ya Nyota nikamshirikisha Ben Pol. Imefika wakati nitafute identity yangu, nifanye ngoma zangu mwenyewe na watu wanifahamu, ifikie mahali sasa usipate tabu hata kwenda kushoot video nini na nini.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi niko najaribu kutafuta identity kwanza.
Okay, hapo hapo Msechu. Hivi watafuta identity sawa, lakini kuna zile unakuwa nominated kwenye tuzo za nje, manake nje ya Tanzania. Hivi nakuwaje mpaka msanii anakuwa nominated kule?
Ni kazi nzuri, alafu kazi nzuri na kujituma, lazima una mavideo makali, kitu ambacho nilikuwa nahangaika nacho sana, video kali na of course wenzetu tuzo zetu za nje lazima ujaze mafomu, kuna mafomu na kutumia, lazima ujaze, of course lazima uhakikishe umejiuza katika level ile, na kimsingi wenzetu wanaangalia sana kwenye nyimbo inamfikia nani na nani kwa kwao kule, ili uweze kuwa nominated vizuri.
Okay. Sawa. Hivi ile tuzo uliokuwa nominated ilikuwa ni baada ya Nyota?
Yes, ni baada ya Nyota. Nyota ilifanya vizuri sana. Unajua Nyota mimi wakati na release nilipataga emails fulani za Nigeria, kwa hiyo nikaitumaga ile nyimbo pamoja na video. Watu walipenda.
Okay.
Unajua watu wanapenda sana ile tune. Nyota ni nyimbo fulani ambayo hata kama uelewi lugha lakini utadance nayo, yani ni Kwa hiyo iliwavuta waandishi wa habari wengi sana wa Nigeria, wakawa wananitag Twitter nini na nini.
Ile melody nzuri
Kwa hiyo alipokuja ile tuzo nikajikuta nimekuwa nominated tu from nowhere.
na ukaenda ukachukua tuzo ya mtu mwingine.
Nikachukua wapi? Hiyo tuzo nilikuwa na Diamond ndugu yangu alikuwa. Mimi nilifaidi zangu ka ndege, nikajipata zangu ka ndege, kaenda Nigeria, nikalala usiku mmoja, siku nzima nimekodoa macho.
94.5 Sibuka FM Dar es Salaam.